Nasubiri mniruhusu mara ya pili. Tayari. Habari zenu waandishi wa habari, habari wa Tanzania. Mimi naitwa Nabii Joshua, rais wa Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania. Niko hapa kuwaalika kwenye shughuli yetu kubwa sana ambapo kimsingi ni jambo kubwa na la baraka la kihistoria ambalo halijawahi kutendeka kwenye nchi yetu ya Tanzania. Taifa letu kama mnavyofahamu historia yake, ni taifa ambalo lina amani, taifa ambalo tuna mshikamano, lakini limefanya jitihada kubwa sana za kupigania uhuru wa nchi za Afrika. Na chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, bado nchi ina amani na bado imekuwa kimbilio la watu wengi. Kwa sababu hiyo, nchi yetu imekuwa kivutio cha wahubiri wengi sana kuja kutembelea Tanzania. Tumepata bahati, mtumishi wa Mungu Nabii Mbonye kutoka Uganda, siku ya tarehe 12 atakuwepo hapa kwetu Tanzania mwezi wa 12 mwaka 2024. Tutakuwa naye pale Masaki kwenye ukumbi wa Superdome. Jambo kubwa analokuja kulifanya ni kufahamiana na watumishi wa Mungu tuliopo Tanzania, na tutakuwa na muda pia wa kufanya maombi pamoja. Hata hivyo, tunashukuru kwamba serikali yetu ya mkoa imekubali kushirikiana na sisi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila ametuahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi, amethibitisha uwepo wake. Kwa hiyo tutafanya ibada kubwa sana. Tumeona ni jambo la busara kwamba jambo hili jema na kubwa, kwa sababu Nabii Mbonye ni mhubiri mkubwa sana hapa kwetu Afrika na dunia kwa ujumla. Tumeona ni vizuri mimi na wenzangu tuje tuwaambie Watanzania kwamba kama upo mahali popote, wewe ni mtumishi wa Mungu wa huduma ya kinabii au mtume au mwalimu au mwinjilisti au mchungaji, pengine ni askofu, viongozi wote wa dini, tunawakaribisheni sana siku hiyo. Mje muweze kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Tutakuwa na muda wa kubadilishana mawazo na kuweka mkakati wa pamoja kwamba namna gani tunaweza tukaihudumia Afrika Mashariki kiroho. Wote mnafahamu nchi zetu hizi Afrika Mashariki zina ushirikiano mzuri sana miaka hivi karibuni. Tunapaswa kuchochea jambo hilo ili kusaidiana na viongozi wa nchi zetu katika kuleta maendeleo na kuifanya jamii ya Afrika Mashariki iwe ni jamii ambayo ina mafanikio makubwa ya kiroho na kimwili pia. Asanteni, natarajia kuwaona watumishi wa Mungu kwenye mkutano huu muhimu. Amen.
Mshukuru Mungu kwa sababu ya wakati mwema ambao Mungu ametupa, na niko hapa kuzungumza kama mtumishi wa Mungu. Kwa majina yangu ni Dr. John Skenga, na niko hapa kuweza kukaribisha wandugu wa Tanzania na dunia yote kwa sababu ya mkutano ulio mbele yetu ambayo ni prayer breakfast, ambayo itakuwa inasimamiwa na mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Mbonye, the Prophet of the Nations. Prophet Elvis Mbonye ni nabii ambaye kwa kweli Bwana amempa kipawa na ameweza kumpa huduma kwa sababu ya kufungua mataifa na kuachilia mwamko na uamsho mkubwa katika mataifa. Toka nimjue ni kwa miaka mingi, na amekuwa ni mtumishi ambaye ametumika kufanya mambo makubwa sana katika si tu katika nchi ya Uganda, kote duniani, kwa sababu vipindi vyake na program zake zinaenda kote duniani. Mara kadhaa tumeenda katika huduma yake, tumekutana naye na tumeona Bwana akifanya mambo makubwa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya ujio wake katika nchi ya Tanzania.
Kwa mwaliko ambao kupitia mwaliko wa Baraza la Mitume na Manabii na Mwili wa Kristo ukiongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Mwantyala pamoja na timu yake yote, katibu mkuu na uongozi wote ambao unawakilishwa na rais na uongozi wake chini ya mwangalizi mkuu na malezi ya baba yetu Profesa Dunstan Maboya. Wandugu ambao wote mtafika katika ibada hiyo, naamini ya kuwa Bwana atafanya mambo makubwa sana. Kwa hivyo ni maombi yangu tukaweze kufika, ni kwa sababu kuna uamsho usio wa kawaida ambao Bwana anaachilia katika dunia. Na tunapoangalia katika tunasema coordination na tunaangalia katika wingu la kiroho, kuna kitu spesheli ambayo Bwana ameweka juu ya nchi ya Tanzania. Tanzania imekuwa kama madhabahu ama springboard of revival. Kiangalia kote duniani, kiangalia macho yote sasa inaangalia taifa la Tanzania. Kwa hivyo ujio wa nabii huyu inamaanisha kunacho kitu ambacho Bwana anakusudia katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo wandugu wote ambao Bwana anawapa nafasi, karibuni sana. Na pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya amani ya nchi ya Tanzania na uongozi wa nchi ya Tanzania kwa kuongozwa na mama yetu Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mihimili yote ambayo inaongoza nchi hii. Kwa hivyo tunaamini wakati ambapo tunakaribia katika uchaguzi, pia kujio wa mtumishi wa Bwana, naamini kuna uamsho mkubwa sana ambao Bwana anaenda kuleta kupitia yeye. Asanteni, Mungu awabariki sana. Amina.